Na hongera kwanza kwa mchezo, mmemaliza goli 3-1, japokuwa mmesota mpaka kipindi cha pili ndio mnakuja kupata matokeo. Kwanza unazungumziaje mchezo?
Nashukuru kwa kunipongeza na tulistahili. Sio kwamba nipongeza mambo ya kurupuka kwa niaba, hapana, tulistahili. Kipindi cha kwanza tukiwasoma Namungo. Tunawasoma. Kipindi cha pili tumekuja kufanya maamuzi. Of course yes.
Bwana, kitu gani ambacho leo kimekufurahisha kwenye mechi? Japokuwa tulikuwa tunaona minong'ono mingi pale, kulikuwa kuna majibizano, wengine wanasema hivi, wengine vile, lakini wewe kwa upande wako, mimi nadhani wewe umeuangalia mchezo na wewe ni fundi wa mpira, unaufahamu mpira. Kitu gani ambacho leo unakiona kwamba timu yako imekufurahisha zaidi?
Kilichonifurahisha timu yangu cha kwanza ni rotation. Rotation ya kikosi. Unajua wachezaji 6 leo wa Yanga Afrika hawakuwepo eh? Djigui Diarra hayupo. Joyce Lomalisa Mutambala hayupo. Khalid Aucho Maestro hayupo. Pacome Zouzoua El Professor hayupo. Jose Juede hayupo. Si unanifahamu? Wachezaji karibia almost 6 hawapo uwanjani. Wa kikosi cha kwanza pamoja na Kennedy Musonda hawapo uwanjani, lakini unaona matokeo. Mtoka la chuma 3. Magoli 4 yamefungwa, lakini waliofunga wote ni wachezaji wa Yanga. Nitajie mchezaji wa Namungo ambaye kaingiza goli leo.
Kwa hiyo hata ile ambalo mmejifunga bado mnahesabia ni goli lile.
Hatujajifunga, tumewasaidia.
Mmewasaidia kushinda. Sasa kuna manong'ono au majibizano ambayo nilikuwa nikiyasikia pale, wengine wakisema Metacha hana kitu, wengine wakimsifia, lakini sisi tunaamini bwana mchezaji mpaka anasajiliwa na Young Africa, ina maana ana quality zote. Wewe kwa upande wako unazungumziaje hiyo minong'ono au majibizano yalikuwa yakiendelea pale?
Unajua minong'ono, unaposikia minong'ono unatakiwa unaangalia ni nani kasema. Hakuna Young Africa anayethubutu kusema Metacha Mnata sio golikipa. Hakuna shabiki wa Young Africa au mwanachama anayesema Metacha sio golikipa mzuri. Ila hawa ndugu zetu siku hizi unajua wanapenda mpira wetu eh. Kwa hiyo wanakuja wanaingiza ingiza vimaneno maneno.
Mbona nimemwona mtu kavaa jezi ya Yanga naye anasema Metacha hana kitu.
Kavaa jezi ya Yanga.
Nimemuona hapo kavaa jezi ya Yanga na anasema.
Kuna jezi za Yanga, alafu kuna jezi nyingine za Yanga ambazo zinauzwa 3,000 3,000. Ndio wanazokimbiliaga kuvaa. Sasa kabla ya kumjua mtu inabidi muangalie kavaa jezi original.
Kwa hiyo wale ambao wanavaa jezi ambazo sio original sio mashabiki hao.
Aisee, sio mashabiki wa Yanga Afrika. Yanga Afrika jezi inauzwa 35,000 mpaka 40,000 sasa hivi. Ukienda kimataifa jezi inauzwa mpaka shilingi 40 mpaka 60,000. Kwa muangalie kwanza huyo anaidisi Yanga, muangalie kwanza. Hakuna mwanachama wala shabiki wa Yanga Afrika kindakindaki anaidisi Yanga Afrika.
Wimbo ulikuwa ukiimbwa hapa bado mbili, bado mbili, kwani mnataka kila mechi nyewe mshinde goli 5 tu, goli 5 tu? Kwani si madi alama 3 ndugu yangu?
Hapana, unajua goli 5 zina heshima. Hebu jaribu kufanya hivyo hata wewe mwenyewe. Unajisikiaje?
Mimi mwandishi wa habari bwana.
Ungefanya afu ungeona ina flavor yake. Ndio maana watu wanaimba goli 5, tunataka 5, tunataka 5, ina flavor yake namna hii.
Bwana, kule kileleni naona kama tuwaletee koti, maana mmeshapindua meza kibabe. Azam alikuwa anaongoza kule na alama zake 44, wewe ulikuwa na 43, lakini baada ya mchezo wa leo unaenda kupindua meza kibabe alama 46. Unawaambiaje wapinzani wako au wanaokufuatia Simba, Azam kuelekea kwenye mashindano ya kulisaka taji la ubingwa msimu huu?
Asante. Mimi nataka tu niwaambie kwamba hawa wapinzani Simba Sports Club pamoja na Azam watulie. Young Africa tunakwenda consecutive kuchukua ile kombe kwa miaka 6. Consecutive. Tumeanza sasa mwaka wa 3 tunakwenda kuchukua. Tuna michezo mitatu mkononi bado. Azam ameshamaliza michezo yake. Tuna michezo mitatu bado, lakini tunaongoza pale juu. Top of the league. Anayefuata tumemzidi pointi 10. Akicheza tena kesho tunamsubiria. Maana tunajua tu. Jana imetokea namna gani, tunasikia huyo kocha si kaenda kusoma. Sasa yule kocha kule kwenda kusoma, hata shule inamkubali kweli yule? Hata mimi mwenyewe anaingia yule. Na uze ule.
Jamani, uje elimu haina mwisho. Kocha labda akaenda kuongeza mambo fulani, si unajua tena.
Kozi ya siku 5. Sijawahi kusikia.
Inawezekana.
Mimi najua kozi short course ni wiki 2. Wiki 2 she. Yaani wewe ndo kasoma short course, long course miezi 3 na kuendelea.
Vipi Dube, eti Dube anakuja Yanga?
Prince Mpumelelo Dube, mwamba mtoto wa mfalme. Hasiwezi nikaongelea kwamba anakuja Young Africa. Prince Mpumelelo Dube ameamua kuachana na Azam. Atajua yeye anakwenda wapi anapopataka.
Lakini ikitokea kama nafasi kwamba Yanga anamtaka au unaona nafasi ya kucheza au kuna nafasi ambayo unaona kabisa hapa Dube anafit ndani ya Yanga.
Hakuna mwana Yanga ambaye hampendi Mpumelelo Dube kwa sababu anatopaga furaha. Na yeye huaga kawaida yake huaga anapendaga sana kumshikaga chuchu mai wetu.
Yupi huyo?
Nisije nikapigwa bwana wapo.
Upigwe kwa nini bwana? Si useme wewe mai wenu yupi?
Mai wetu unamjua.
Mimi sifahamu, ndio maana nimekuuliza.
Yule alokula 5.
Yupi huyo?
Alokula 5.
KMC.
Alokula 5.
KMC.
Kwa Mkapa.
KMC naye si mlimfunga 5 kwa Mkapa alokula 5.
Kwa Mkapa.
Basi tuachane na hayo. Lakini umezungumzia kikosi bwana, naona Yanga kila siku zinavyozidi kwenda kama furaha inazidi kuongezeka kiasi kwamba hamna mnachokiogopa, yani kwamba mnaona kama kila kinachokuja mbele yenu nyie halali yenu, mna kila tu, mna kila tu. Hamuoni kwamba kuna Waswahili wanasema furaha ikizidi ujue huzuni inakaribia, na huzuni ikizidi ujue furaha inakaribia. Huoni kwamba kwenu nyie furaha imezidi sana, mwisho siku mnaenda kuanguka pabaya, au unazungumziaje?
Ni kwamba furaha Young Africans, nipende tu kusema furaha Young Africans sio ya kuishia leo wala kesho. Tunakwenda nayo miaka 6. Baada ya miaka 6 furaha itaendelea tena. Yaani tunakwenda kuweka ule utawala ambao kaeka PSG pale Ligue 1, tunakwenda kuweka tena utawala wa Bayern Munich kama Bundesliga pale. Yaani miaka 10, 20 Young Africans. Na timu sio kabila, tunawaruhusu kuja kuhamia Yanga, tufurahi kwa pamoja.
Hivi ingekuwa wewe ungeweza, kwa mfano Yanga ndio anafanya vibaya, ungeweza kwenda kuhamia upande wa pili?
Upande wa pili, Yanga haijawahi kufanya vibaya.
Mbona miaka 4 mizima mmesota ndugu yangu, umesahau?
Miaka 4 Young Africa anapoteza kombe la hapa ndani. Nitakuibia siri lakini sitaki kuisema wazi wazi. Kuna namna namna zinafanyika. Watu wanapitisha bahasha ili aonekane yule mzuri, ila anakuapiza. Mwaka huu Young Africa wanakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa ya Afrika.
Umezungumzia ligi ya mabingwa, mbona umefika mbali? Wakati umemsikia rais wenu amesema bwana hana yani timu yake anaiona haina uwezo wa kufika fainali. Ameipa fainali ya Al Ahly pamoja na Mamelodi. We kipi kinachokufanya ujiamini? Wewe unaijua Yanga kuliko rais Engineer Hersi?
Hapana, sijui Yanga kuliko Rais Engineer Hersi, ila kuna kitu kinaitwa wana Yanga tunakiita mtego. Si unafahamu?
Kwa hiyo
Amemtaja Mamelodi Sundowns kwa sababu Mamelodi ni bingwa AFL, African Football League. Amemtaja Al Ahly kwamba ni bingwa kombe la Champions League msimu uliopita, si ndivyo? Amewaweka hawa kwamba ndio watakaocheza fainali. Ule ni mtego kaka.
Kwa hiyo yani Engineer Katega.
Ule ni mtego. Young Africans inakwenda kucheza fainali. Sasa hapo utachagua atacheza na Mamelodi au atacheza na Ahly.
Kwa hiyo hapa robo finali mnapita, nusu finali mnapita mpaka finali.
Kama kawaida yetu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante kaka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.